Karibu tena kwenye exclusive trading story kuhusu penzi la Kajala na Harmonize, ambapo baada ya dua iliweza kufanyika licha kwamba kukawa pia na changamoto ya ugomvi kati ya Juma Lokole na Stan Bakora, yote yakapita, ila mchongo mkubwa ama dhumuni kubwa la dua ambayo iliweza kufanywa pia na Sheikh Othman Mazinge ambaye aliweza kuweka dua ambayo bila shaka sasa hivi Harmonize Bwana Rajabu anataka kuingia katika swala la utu uzima, yani analoliona na madhumuni na lengo lake, anaamini kwamba amepoteza muda ambao yeye hakuwahi kuwa katika furaha, ukiachana wanawake wote aliodate nao baada ya hasira ya kuachana na Kajala. Tunajua aliweza kudate katikati hapa na Poshy Queen, akatoka hapo akadate na Official Karen, yani mambo yakawa ni mengi sana, ila kwa yeye na mujibu wa maamuzi yake ameona ni wakati sahihi wa kufa na kuzikana. Tena anakwambia katika jeneza moja, anataka aweze kuacha historia ya mapenzi, yani kama wakifa basi wafe pamoja. Hapa tunazungumzia penzi ama best couple kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Issue iko serious kiasi kwamba unaambiwa huenda kukaribisha mwaka 2025 basi utakuwa ni mwaka ambao Harmonize Bwana Rajabu inabidi afanye jambo la kuweza kumtolea barua, lakini pia kuingia kwenye hatua ya ndoa na kumfanya awe mke halali, yani isiyo tu wakawa wana date na kuweka mapenzi kwenye public kwa lengo tu la kutafuta kiki ama trending story, bali ni wakati sahihi wa Harmonize yeye kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa. Ndio maana unaambiwa ishara aliyoamua kuitumia Bwana Rajabu ni kwamba anataka Kajala afe naye kufa na kuzikana kwenye jeneza moja. Tena anataka azikwe pamoja na mke wake ama mpenzi wake ambaye kwa sasa hivi penzi paji atia neno usutwe. Yani mambo yamekaa shwari na watu wametengeneza, na nafikiri wale waliokuwa wanaamini kwamba ex na ndazi basi una uwezo wa kuchagua ndazi, basi kwa Harmonize limekuwa ni tofauti. Na kama ulikuwa pia uamini kwamba ex ana uwezo wa kurudiwa, ex hanuniwi, basi hii ndo kauli yake ambayo sasa hivi Harmonize ameweza kutulizisha na kutuaminisha kwamba matapishi sio kinyaa. Kwa kipindi cha nyuma kila mmoja alizungumza maneno mengi sana. Kajala alizungumza madhaifu makubwa na maneno mengi ambayo bila shaka wadau wengi waliamini kwamba hawatokuja kurudiana, lakini amini usiamini, usikatie mtu tamaa. Yani na siku zote katika swala zima la mahusiano, manake hutakiwi kuingilia ama kujifanya wewe ndo kipaumbele ama kiherehere, kwa sababu leo hii wale walioamini na waliotia mdomo na waliotia maneno mengi sana akiwemo Mwijaku pamoja na Juma Lokole, wengi wao walizungumza maneno ya ovyo na wakiamini kwamba Kajala ni mwanamke malaya, Kajala hafai kuingia kwenye ndoa, na leo hii hii ndo ambao wanaonekana wakiwa wanampa sapoti Harmonize aweze kumwoa Kajala. Kwa hiyo ni swala ambalo inabidi pia watu waendelee kuchukulia kama sehemu ya funzo na kujifunza kwamba binadamu atakosa pesa, atakosa mahali pa kuishi, atakosa nyumba, atakosa gari, lakini sio maneno ya kukupa. Hivyo kipindi alichokuwa anaachana Harmonize na Kajala, watu wengi walikuwa na maneno ya kuzungumza, na hata hivi sasa pia wanavyoona penzi linataka kurudi tena kwa kishindo, pia wanadamu maneno hayakosekani, ila ni wakati sahihi wa Harmonize kuacha watoto na kufanya maamuzi. Nimeweza kunukuu pia kwa mtangazaji mkubwa kabisa wa Tanzania Salim Kikeke, pia na wadau mbalimbali ambao wameonekana kuguswa pia na tukio la Harmonize kutaka kurudiana na Kajala in a best way, kama vile ambavyo wanaita best couple. Aliweza kuzungumza kwamba ni wakati sahihi wa Harmonize kuachana na utoto, na kama ameamua kufanya movement ya kuweza kumwoa Kajala, basi ni wakati sahihi wa wao kukaa, kutulia na kubadilika na waangalie maisha yao. Kwa hiyo ni swala ambalo nafikiri pia huenda likawa lipo katika steji nzuri sana ya Harmonize kuingia katika makuzi na kuingia pia katika hatua ambayo inabidi yeye mwenyewe aamue maamuzi sahihi ya maisha yake. Umri unaenda, umri haugandi, lakini pia hata ile influence ambayo watu wengi wamekuwa wakitamani kutoka kwa Harmonize kuweza kuwa inspirate watu wengine inakuwa inapungua.
Kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa akivifanya kama sehemu ya utineja ama ujana ama tunaweza tukauita ni sehemu ya utoto ama makuzi ya balee. Kwa hiyo nafikiri pia ni sehemu pekee ya ewe msikilizaji, lakini pia na mdau, kama pia ni mshabiki wa Konde Music Worldwide na unakubali mziki wa Harmonize, lakini hapa tulikuwa tunazungumzia swala zima la maisha halisi na maisha personal ya Bwana Rajabu, ambapo yeye kama yeye ameamua kurejea tena kwenye penzi la Kajala. Sasa swali liko hivi, ukiwa kama msikilizaji, kwa maoni yako, ushauri wako, unaona unahisi ni sawa kwa Harmonize kurejea tena kwa yule yule mwanamke ambaye alionekana alikuwa anamchuna, kwa yule yule mwanamke ambaye aliweza kuzungumza maneno mengi kwa kipindi cha nyuma? Kwa sababu unaambiwa kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema kwamba yote inawezekana, huenda ikawa ni sahihi, lakini pia isiwe sahihi kwa kile anachotaka kukifanya ama alichokiamua. Kwa hiyo nafikiri muhimu sana tukutane pia kwenye comment kwa upande wako wewe, unaona ni sahihi alichokifanya Harmonize ama sio sahihi? Hii ni Hatuboi Media. Karibu tena kwenye exclusive trading story kuhusu penzi la Kajala na Harmonize, ambapo baada ya dua iliyoweza kufanyika, licha kwamba kukawa pia na changamoto ya ugomvi kati ya Juma Lokole na Stan Bakora, yote yakapita, ila mchongo mkubwa ama dhumuni kubwa la dua ambayo iliweza kufanywa pia na Sheikh Othman Mazinge ambaye aliweza kuweka dua ambayo bila shaka sasa hivi Harmonize Bwana Rajabu anataka kuingia katika swala la utu uzima, yani analoliona na madhumuni na lengo lake, anaamini kwamba amepoteza muda ambao yeye hakuwahi kuwa katika furaha, ukiachana wanawake wote aliodate nao baada ya hasira ya kuachana na Kajala. Tunajua aliweza kudate katikati hapa na Poshy Queen, akatoka hapo akadate na Official Karen, yani mambo yakawa ni mengi sana, ila kwa yeye na mujibu wa maamuzi yake ameona ni wakati sahihi wa kufa na kuzikana tena. Anakwambia katika jeneza moja anataka aweze kuacha historia ya mapenzi, yani kama wakifa basi wafe pamoja. Hapa tunazungumzia penzi ama best couple kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Issue iko serious kiasi kwamba unaambiwa huenda kukaribisha mwaka 2025 basi utakuwa ni mwaka ambao Harmonize Bwana Rajabu inabidi afanye jambo la kuweza kumtolea barua, lakini pia kuingia kwenye hatua ya ndoa na kumfanya awe mke halali, yani isiwe tu wakawa wana date na kuweka mapenzi kwenye public kwa lengo tu la kutafuta kiki ama trending story, bali ni